Mkuu wa Serikali
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
anaitwa Profesa Kilangi.
Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuzungumza mawili matatu.
Unajua ni vyema hawa wawepo ili kama patatokea mabadiliko yoyote sheria wawe wanajua namna ya kuzishughulikia. Haya Profesa.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Yamezungumzwa mengi sana toka kikao kilipoanza leo asubuhi, lakini kwa kweli haya yote mwisho wa siku yanagusa sheria na tumeyanoti, lakini sheria hizi zinasimamiwa na mawaziri mbalimbali, na kwa hiyo sisi huwa tunasubiri waheshimiwa mawaziri watuletee mahitaji ya mabadiliko ya sheria, kama kuna sehemu inahitaji marekebisho ya sheria au kuna sehemu inahitaji kutungwa kwa sheria, na sisi tunaifanyia kazi kwa haraka kabisa. Lakini kwa sasa hivi tunafanya hata utaratibu wa kuwakumbusha waheshimiwa mawaziri kama kuna eneo tunaliona linahitaji kufanyiwa marekebisho ya sheria au kutungiwa sheria mpya, tunawakumbusha waheshimiwa mawaziri ili sheria hiyo iweze kuletwa na tuifanyie kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ambayo nimelinoti linahusu hizi mamlaka mbalimbali za usimamizi. Ziko mamlaka nyingi na limezungumzwa sana. Nilipenda tu kukufahamisha pamoja na mkutano huu kwamba jambo hili limekwisha ibuliwa tayari na Mheshimiwa Waziri Mkuu na alikwisha lileta kwenye mjadala na ametupatia maelekezo ya kufanya kazi ya kurejea hizi mamlaka zote na tuweze kutoa mapendekezo tufanye nini. Kwa hiyo hili tatizo limekwisha onekana tayari hata kwa upande wa serikali. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, ambalo ningependa pia kulizungumzia ni haya mazingira yote yanayogusa biashara.